Kampuni ya Asas ya mkoani Iringa imeendelea kusaidia jamii katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Huko mkoani Njombe, kampuni ya Asas imekamilisha ujenzi wa zahanati ya Lulanzi iliyopo mkoani Njombe. Zahanati hiyo iliyokuwa imeanza kujengwa kwa nguvu za wananchi na serikali imekamilishwa na kampuni hiyo ya mkoani Iringa, ambapo mkuu wa mkoa wa Njombe Ole Sendeka ameishukuru kampuni ya Asas na kuwataka makampuni mengine yaige mfano wa kampuni hiyo ya Asas ya mkoani Iringa. Hata hivyo, kampuni hiyo ya Asas imeibuka na ushindi wa kwanza kwa kushika namba 1 kwa kutoa huduma bora za vyakula na vinywaji nchini katika maonyesho ya kibiashara maarufu kama Sabasaba yanayoendelea katika jiji la Dar es Salaam.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Wanging'ombe wakakae na DMO wake, wamtafute clinical officer, wamtafute daktari mmoja wa kuja kutoa huduma katika zahanati hii ya Lulanzi. Apatikane daktari. Mtamhamisha kutoka wapi? Tafuteni mahali popote daktari aletwe hapa. Na hakika hata ninyi jitihada zenu mlizofanya mtafurahi zaidi kama mkija hapa hamtawakuta manesi peke yake, mwakuta na madaktari. Ndio. Kwa hiyo nimekwisha elekeza. Kila pili, Mheshimiwa Diwani, njoo bwana. Kwanza ni diwani wa maendeleo. Nimefurahi kwenye kata zako 7, 4 tayari zina zahanati. Katika kata yako vijiji vyako 7, 4 zina zahanati tayari. Kwa hiyo bado vitatu. Hiyo vitatu navyo vianze mchakato. Lakini hiki itakuwa haijakamilisha hapa Lulanzi. Hamjakamilisha kuwa na zahanati kama hamna nyumba ya daktari. Kwa hiyo nataka niwaombe mwenyekiti wa kijiji, serikali ikae, wekeni utaratibu ili muanze ujenzi wa nyumba ya daktari hapa. Mnaanza ujenzi. Kisha anza ujenzi, njoo kwangu. Milioni yangu ipo ya kukuunga mkono katika jitihada za kujenga hiyo zahanati. Tena niwaambie ndugu zangu, nimefurahi. Mwenyekiti ameniambia mmeshakaa, mmeshapanga. Mmepanga mjapanga? Mzee wamepanga mzee. Mzee wamepanga wa jamaa. Ama sio wako wameshapanga. Nilikuwa namueleza mkurugenzi wa Asas kwamba jamaa wameshapanga, kumbe sio tunawapangia, hao walishaamua wenyewe.
Kwa majina naitwa Paulina Mwinami Samata, ni diwani wa kata ya Igima. Na hapa tulipo tupo kwenye kijiji cha Lulanzi, hususan kwenye hafla ya kukabidhiwa ukarabati wa jengo la zahanati kwa ajili ya huduma ya afya kwa kijiji cha Lulanzi.
Labda unazungumziaje kuhusiana na msaada ambao umetolewa na Asas?
Kiuhalisia kwanza nimefurahishwa sana. Nimefurahishwa sana, ni mojawapo ya utekelezaji wa awamu ya tano wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ninajisikia vizuri, wananchi wangu walikuwa wanapata tabu kwenda Kibena wakiumwa, hususan wa mama wajawazito kwenda Ikelu, Ilembula, lakini kwa huduma ya huyu Asas aliyotuletea, maanake kila kitu tutapata hapa. Kwa hiyo najisikia vizuri kwa sababu wananchi wangu hawatakuwa na usumbufu wa kwenda mbali, watahudumiwa hapa. Hususan tumepata vifaa vya kisasa kabisa vya mama na mtoto. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa sana na ninaamini Asas ni kampuni kubwa ambayo haijaanza, pameanza na mahala pengine kama alivyoelezea mwenyewe kwenye speech yake. Bado kwenye kata yangu ya Igima nina uhitaji, nategemea ataendelea kutuunga mkono katika kuleta hizi huduma.